Ya wasifiwe.
Amen.
Amen. Namtukuza sana Yahweh kwa neema yake na upendo wake anaendelea kunijalia mara tena, ndugu zangu, tupate kuchangia neno hili. Somo yetu ya leo ambayo tutaangalia ni kuhusu jinsi Wakristo wanavyoamini kuwa ni Yesu ndio akupigia magoti, unamuomba, unamulilia, unamwabudu, unamtukuza. Lakini tutaenda kuangalia jinsi gani maandiko yanasema, na tutaangalia kwanza kupiga magoti. Tunajua sana kama kupiga magoti ni kunyenyekeza mbele ya mtu, ni kuonesha kama unajishusha.
Amen.
Amen.
Amen. Na kuomba katika jina la Yesu, maana ni saa vile unaapa na kuamini kuwa huyu ndio mkombozi wangu, huyu ndio mwokozi wangu, huyu ndio Mungu wangu mwenye nategemea, huyu ndio kila kitu ndani ya maisha yangu.
Mhm.
Lakini kweli tutaenda kuangalia kama neno la Mungu yali linasema hivyo kabisa, kuwa ni Yesu ndio wa kupigia magoti kabisa. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 10 mstari wa 20. Sura 10 mstari wa 20 inasema, mche Yawe Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake. Amen.
Amen.
Hapa neno linatuambia kuwa hatutaapa kwa jina la Yesu, tutaapa kwa jina la Mungu Yawe. Amen. Na ni yeye peke yake ndio wa kupigia magoti. Lakini tukiendelea kuomba kwa jina la Yesu ni kama tunamtegemea yeye na kuapa kwa jina lake yeye. Na jina lake sio chochote mbele za macho ya Mungu Yawe. Wa kuapa mbele zake na kupigia magoti ni Mungu Yawe peke yake. Amen.
Amen.
Tutaenda kuangalia tena katika kitabu cha Zaburi 103. Zaburi 103. Tutasoma mstari wa 20 mpaka 23, tuangalie na tuambiaje. Mwimidini Yawe enyi malaika zake, nyinyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Mwimidini Yawe enyi majeshi yake yote, nyinyi watumishi wake, mfanyayo mapenzi yake. Mwimidini Yawe enyi matendo yake yote, mahali pote pa miliki yake. E nafsi yangu umuhimidi Yawe. Amen.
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 Amen. Hapo anatuonyesha kuwa wakutukuzwa, wa kuhimidi ni Yawe peke yake.
Amen.
Majeshi yake yote, malaika wake wote, watu wote, ni yeye peke yake ndio wa kumuhimidi. Lakini unapopiga magoti kwa kumuomba Yesu, unapoteza muda wako bure. Yesu hatakusaidia na chochote kile. Utakuwa unalialia, unalialia, lakini Mungu atafunga masikio yake. Hata sikia kwa sababu gani? Haumuhimidi yeye, haumtukuzi yeye, haumuombi yeye, hauwapi kwa jina lake. Amen.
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 Amen. Tutaenda kuangalia tena jinsi gani tena maandiko matakatifu yanatuambia juu ya kupiga magoti. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi 150 mstari wa 6. Zaburi 150 mstari wa 6 inasema, kila mwenye pumzi na amsifu Yawe. Amen.
Amen.
Yaani hapa wanatuambia kuwa kila mwenye pumzi amsifu Yawe. Kila kiumbe, kila kitu kinapaswa kumsifu ni Mungu Yawe, sio Yesu ndo wa kumsifu na kwenda kumwabudu, hapana. Ni Mungu Yawe peke yake ndo wa kumtukuza, ni yeye peke yake ndo wa kumuita, ni yeye peke yake ndo wa kumuhimidi. Msifu Mungu wako kwa ile sauti ambayo alikubariki, mwimbie, mtukuze, muinue, ni Yawe peke yake. Amen.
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 Amen. Tena kuangalia tena katika kitabu cha Zaburi tena 6, Zaburi 89 mstari wa 6 mpaka 7. Twende tuangalie tena jinsi gani wanatuambia juu ya kumtukuza, wanaonesha ukuu wa Mungu Yawe. Tena kuangalia mstari wa 6 mpaka 7 nasema, maana ni nani katika mbingu aweze kulinganishwa na Yawe? Nani afananaye na Yawe miongoni mwa malaika? Mungu ni wa kuogopwa sana barazani pa watakatifu, ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka. Amen.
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 Wanatuambia kuwa hakuna mwanalinganishwa na Yawe, na ni wa kuhofiwa, hata wale malaika wanakuwa wanatetemeka mbele zake. Kifu mwanadamu Yesu ambaye ndio mnamkamata kama vile ni wa ajabu. Malaika wanakuwa wanatetemeka mbele za Mungu Yawe. Wanakuwa wanaogopa kwa sababu ni yeye peke yake wa kuhofiwa, ni yeye peke yake mtakatifu.
Amen.
Acheni kumwabudu Yesu, acheni kumuomba, acheni kuita kwa jina lake, halitakusaidia kitu. Mwangalie Mungu wako, Mungu ambaye alikuumba, Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, ni Yawe peke yake. Amen.
Amen.
Endelea sasa.
Tutaenda kuangalia katika kitabu cha Isaya 45 mstari wa 22 mpaka 23 inasema, niangalieni mimi mkaokolewe enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno langu hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Amen.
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 Hapa ni Mungu ya ndio anasema kuwa mbele zake kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa, maana kila ulimi utamkiri kuwa ni yeye peke yake ndiye Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Lakini haiko kusema eti ni Yesu.
Amen.
Hii ya kusema kwa ni Yesu, tutaenda kuangalia jinsi gani na yeye Paulo alivuruga vuruga mambo kule. Alitoa maandiko hapa, akaenda kuipeleka kwa Agano Jipya ilionekane kwa watu watampigia Yesu magoti. Lakini sio hivyo. Wakupigia magoti anasema hapa ni Mungu Yawe peke yake. Msome neno la Mungu ili apate kuwabariki. Mwache kwa mnadanganywa na maandiko ambayo kina Paulo waliandika na wengine waliandika ya kutaka kuwapotosha. Lakini lazima kila mtu angalie nyuma na arudie na kumwangalia Mungu wake peke yake. Yawe anatuambia kuwa ni yeye peke yake, kila goti litapigwa mbele yake na kila ulimi utaapa. Amen.
Amen.
Amen. Ni kwenu kujua jina la Mungu Yawe na kujua kumwabudu na kujua kumwangalia yeye peke yake. Tena kuangalia tena katika kitabu cha Luka, tuangalie jinsi na yeye Yesu alisema. Luka sura 4 mstari wa 8. Jinsi na yeye mwenyewe Yesu alivyosema. Luka sura 4:8 nasema 8 nasema Yesu akajibu akawaambia, imeandikwa, mshuhudia Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Amen. Yeye
Amen.
Amen.
mwenyewe ndio anasema kuwa wakushuhudiwa ni Yawe peke yake na umwabudu yeye peke yake. Lakini kwa kushindwa kusoma, mnakuwaga tu mnambandika Yesu macheo, mnampa heshima. Na yeye mwenyewe hapa anakataa. Hapa ni kipindi shetani kwa anamjaribia eti ampigie magoti, lakini alikataa akasema kuwa wakushuhudiwa ni Yawe peke yake na wakuabudiwa ni yeye peke yake Yawe.
Amen. Amen.
Mwe mnaelewa maandiko na mwe mnasoma, itawasaidia sana. Jaribu kupekua maandiko usome, utaelewa mengi mengi zaidi. Sio kumbadikia Yesu ule kumpatia heshima yenye hana. Hana heshima yoyote ile. Amen. Mwenye
Amen.
Amen.
kuwa na heshima ni Mungu Yawe peke yake. Tenda kuangalia tena katika kitabu cha Yohana sura 8 mstari wa 54. Tuangalie tena jinsi gani inatuambia. Yohana sura 8:54 inasema, Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu, anitukuzaye ni Baba yangu ambaye nyinyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Amen.
Amen.
Hapo tena ndio alikuwa anasema eti mimi mwenyewe nikijitukuza utukufu wangu sio kitu, wala nikijitukuza mimi siko lolote lile. Amen. Hapa alikuwa anaonyesha kuwa hana chochote kile, ni Mungu Yawe peke yake ndio iko na mamlaka, ndio iko na uwezo, ndio iko na uwezo wa kubariki kila mtu gisi anapenda, ana uwezo wa kufanya kila kitu chenye anapenda. Lakini kama mwanadamu hauna uwezo wote ule, na ndio gisi Yesu hana uwezo wote ule wa kukusaidia. Usiweke matumaini kwake, oh ataniombea, oh atanisaidia, haitakusaidia kitu. Wenyewe wanamwabudu, oh tukimwomba Maria ndo atatusemea kwa Yesu atusaidie. Bongo ndugu yangu. Wewe na mwenye anaabudu sanamu muko sawa. Murudilie Mungu wako yao, mwabudu yeye peke yake.
Amen.
Msaada wa kweli utatoka ni kwa Mungu yawe peke yake. Na yeye ana msaada wa kweli kwa sababu anakubariki kiroho na kimwili. Amen.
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 Tumrejee Mungu wetu, ni mwema, ni mzuri, anatupenda, anatujali sote. Tena kuangalia tena Luka sura ya 22 mstari wa 41. Luka 22:41, na tuone wanatuambia nini. Inasema, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Amen.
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 Maneno iko wazi. Kama Yesu alipiga magoti kwa kumwomba Mungu Yawe, kwa nini umpigie Yesu magoti?
Amen.
Amen.
Atakusaidia nini?
Amen.
Hakuna.
Hata kusaidia kitu. Na kipindi alikuwa anapiga magoti kwa kumwomba Mungu Yawe, alijua kwani yeye peke yake ndio akupigiwa magoti. Lakini leo mnadanganywa, Yesu ndio mnaanza kumpigia magoti. Amen.
Amen.
Mumrejee Mungu wenu, atawasaidia. Msifate maneno ya Paulo ambaye alisema eti ni Yesu ndio akupigia magoti na kila ulimi utamkiri Yesu. Ni uongo, alitoa katika Agano la Kale kwa kutaka kuwadanganya watu akili zao. Kama Yesu alikuwa anampigia Mungu magoti, je, wewe unaenda tena kumpigia Yesu magoti? Hiyo ni kosa na ni dhambi kubwa sana mbele za Mungu Yawe. Jitakaseni ndugu zangu, murejee Yawe na atawarejea. Mtafuteni Mungu wenu, atawafungua.
Amen. Kila mtu atajitolea, atambariki, atamkaribisha. Yawe anatupenda, alituumba kwa mfano wake ili tumtumikie, ili tumtukuze.
Amen. Amen.
Japo kwa watu wengi wanadanganywa na dunia, wanaona maisha ni sawa, anaona hali yake ni nzuri, lakini kiroho unakufa kabisa. Lazima uamuke kabisa, amuka kujua kumtafuta Mungu Yawe, mpigie magoti, muombe kwa jina lake, atakusikia. Sio kwa jina la Yesu, sio kumpigia Yesu magoti wakati yeye mwenyewe alikuwa anampigia Mungu Yawe magoti kwa kumuomba. Angalia mbele ndugu yangu, kumbuka ni wapi, nani mwenye alikuumba, ulitoka wapi, na hapa duniani ulikuja kufanya nini? Kwa sababu hapa tunaishi ni kwa muda kidogo tu. Ni wangapi wameshakufa? Ni wangapi wanazikwa kila siku? Na ni maisha ya milele yote. Kama ni shida, ni shida milele yote. Amina. Kama ni raha, ni raha ya milele yote. Amen.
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 Ni kwetu ndugu zangu kuendelea kusimama na kujua kumwabudu Mungu wetu mwenye alituumba. Anakupenda na kujali, na ndio maana anakuacha uko hai leo ili ukumbuke, umujue, umutafute, umpigie magoti, umwabudu na uape kwa jina la Mungu Yawe, na atakubariki.
Amen. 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 Amen.
Amen.